Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia katika fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Al-A'raf. Qala alayhi salatu wassalam, man qaraa Suratul A'raf inda madji'ahu waqahu Allahu min iblis. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote, man qaraa Suratul Al-A'raf, mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Al-A'raf inda madji'ahu, wakati wa kulala pale ukasoma Al-A'raf yote, basi waqahu Allahu min iblis, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwepusha mtu huyo na ibilisi na shetani. Unapotaka kulala pale ukaisoma Suratul Al-A'raf mara moja yote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na ibilisi na atakuepusha na shetani. Ukitaka kuepusha na shetani na ukitaka kuepushwa na ibilisi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi unapotaka kulala isome Suratul Al-A'raf, basi mashaitani wote, maibilisi wote hawatoweza kukudhuru na hawatoweza kukushawishi mambo mabaya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo mambo yanayopatikana katika Suratul Al-A'raf. Wakati wa kulala isome hii mara moja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na ibilisi na atakuepusha na shetani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao watakaoepushwa na vitu hivyo viwili. Tukutane katika pati inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.